Wengine tunalia tunataka mimba, kuna majiti, kuna sijui vidude gani mnaweka, jamani, hamupati nini mimba? Sababu kwa tulivyomuokota yule si mtoto alivyokusudia, ni taka kama ni taka nyingine.
Hivi ulishawahi kujiuliza ule msemo unaosema uchungu wa mwana aujuae mzazi una maana gani? Na je, msemo huu unapokwenda kinyume na maana yake halisi huleta athari gani katika jamii? Ukweli ni kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni baraka kubwa kwa kila mzazi. Kuwa na mtoto ni wajibu mkubwa unaohitaji upendo, uvumilivu na kujitolea. Lakini kwa sasa watoto hukosa upendo kutoka kwa wazazi wao. Mtazamaji wa ASAM Online TV, twende tukasikilize mkasa huu. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tumefika eneo la Jaa Kuu la Zanzibar lililopo Kibele, mkoa wa Kusini Unguja, kutaka kujua taarifa iliyosambaa katika baadhi ya mitandao kuhusiana na mtoto aliyetupwa katika eneo hili. Sasa twende tukawasikilize mashuhuda ambao walimuokota mtoto huyu, wanazungumziaje kuhusiana na kadhia hii.
Mimi ilikuwa asubuhi kama saa 2:30 na changanua changanua taka hapa kutafuta riziki, ndipo nikaona kunguru mbele yangu wanahangaika na mbwa anarukia rukia anafukuza kunguru. Nikasogea, kusogea ndo nikakiona kitoto, yani hakina nguo, hakina chochote, hakina nguo, hakina chochote, kimetupwa tu. Nikaita mwenzangu, kuita wenzangu pale, njooni jamani mnisaidie. Wakaja, ndiye mtoto. Nikachukua uchimbio ule nikumtizama vizuri, ndiye. Ikabidi pale tena nikaambia wenzangu hichi ni kiumbe, kwa hiyo itabidi sasa tupige simu kwa wakuu. Ndio ikabidi akapigiwa simu, tukamwita bosi wetu kwanza, halafu tukampigia simu naibu wa sheha. Naibu wa sheha ndo tukakaa pale, mimi namlinda mpaka akatokea yeye naibu wa sheha. Alipomtokea wakati huo nishamfinika, lakini alipotokea naibu wa sheha ndo ikabidi tena ndo pale akapiga simu kituoni, jinsia ya kike.
Na alikuwa ameshafariki au?
Kesha fariki.
Na ukimwangalia kiuhalisia unamhisi kwamba mtoto amezaliwa leo leo au amezaliwa siku mbili tatu?
Kwa inavyoonyesha kama ni kuzaliwa yake ni kama jioni ama mida ya usiku,
Kwa nini?
kwa sababu alikuwa hajaharibika tatizo lolote, alikuwa ni mzima bado hajaharibika.
Na baada ya hapo, baada ya kumwambia mjumbe wa sheha, labda hatua gani nyinyi nyingine mlizichukua?
Si hatua yetu kubwa tulimstiri tu, mimi nikachana tambara la kanzu ya mtoto pale ilikuweko pale pale chafu chafu, nikachana pale nikaweza kumstiri, nikamfinika pale tukamstiri vizuri. Tukishajihisi ni wajawazito, ni bora tulee mimba na mtoto tumsubirie kuzaa. Tukishamzaa mtoto tumpeleke vyombo vya habari vinavyohusika, vimo vituo vimo kulelea watoto vimo, watoto tuwashughulikie, ni taifa la kesho.
Ila nawahusia wanawake wenzangu kwa huzuni kabisa, kuna wanawake wengine jamani, wanawake wenzetu wanaachika kwenye ndoa zao kutokana kwamba hawajapata watoto. Kuna wengine wanateseka na watoto, lakini vyombo vya sheria vipo, wanafata utaratibu upo. Na mimi mwenzenu niliteseka sana na mtoto, ingawa naongea kwenye vyombo vya habari na uchungu sana. Kuna jamii na mpaka nimeachika kutokana kuuguza mtoto, lakini bado nipo naye na nadili naye na sasa hivi yuko vizuri kabisa. Na sisi jamani, wenye tusichukue uamuzi ugumu kutoa kama kutoa mimba au kutupa watoto, sio njia nzuri, kwa sababu hujui nani atakaye kuja kukufaa mbele yake. Na sio vizuri kwamba umelea mtoto, umepata mimba ukatoa. Wele, wapo watu wanataka watoto, kamweke chini ya nyumba kama huwezi kukabidhi kwenye vyombo vya sheria. Mpe mtu anomtaka, kamweke, eka nyumba iliyokuwa salama. Unajua hapa mtoto ataokotwa, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu mtoto atalia tu. Au mweke chini ya mlango, wewe ita jamani, chini ya mlango pana mtoto, wewe fanya mbinu zote zote, kimbia, lakini mtoto muache sehemu salama kuliko mtoto kumweka kama ni taka, kwa sababu kwa tulivyomuokota yule si mtoto alivyokusudia, ni taka kama ni taka nyingine. Wanawake wenzangu, tuweni na huzuni, kwa sababu hata sisi tulivyomuokota kuna baadhi ya wengine tulienda zetu kwa uchungu kabisa, kwa sababu ana tobo kama hivi, anatoka funza, ameshatobolewa.
Kama wewe ni mtupaji, kama wewe mzee wako kakufanyia njia kama ile pale uliomfanyia mtoto, je, wewe ungemchukulia hatua gani mzee wako? Kama unakumbuka, kama tuseme, mamangu kalia dawa kataka kunitoa na hatua kama ile pale, je, ungejisikiaje? Kwa hiyo na yeye kiumbe kile pale kitaenda kukusimamia na kitakuwa kwenye huzuni zaidi, kwa sababu kwamba umemhujumu roho yake. Ni hilo jamani, tuwe vizuri jamani, tunapofanya mambo yetu. Kama mimi sitaki kubeba mimba, serikali zimeweka kuna taratibu tofauti tofauti, kuna majiti, kuna sijui vidude gani mnaweka jamani, hamupati nini mimba. Wengine tunalia tunataka mimba. Sie mimi kwanza, mtu akimpata mtoto, naitwa Mwanaidi Kasim, mkimpata mtoto mimi namtaka mwenyewe, namtaka.
Kiushauri, ukihisi humtaki mtoto, pita sehemu za sheria. Hata ukigonga kwenye nyumba tu, wapo baadhi ya watu wanaotaka watoto, watachukua hatua ya kumchukua mtoto. Ni kweli, lakini zipo njia nyingine tofauti za kusema kwamba kumshughulikia mtoto. Sio lazima kwamba msaada wa baba eti ndio ukapata maamuzi ya kwenda kumtupa mtoto. Si kweli. Mtoto unamlea, anakuwa anakuja kuwa taifa la kesho. Si lazima mtoto wako awe wa kumzaa atakaye kuja kukusaidia. Kwa hili, ushauri wangu kwa wanawake, wasiwe na maamuzi kama hayo ya kusema kwamba baba atakuja sijui hivi, baba atakuja na mwanae hivi. Ukiwa humtaki mtoto, pita sehemu husika, watahusika kuhusu na swala lako.
Mtu anapoenda kutafuta kama mwari, kama mjane, kama ana mume, mtu anapoenda kwenda kulima anategemea mavuno. Mtu kwanza anachokilima na anachokivuna. Kwa hivyo kutupa mtoto si jambo zuri, bora ulee mimba, kushalea mimba. Kama we humtaki ukamtafuta mtu mgaie, vyombo vya serikali vipo pia, kampe mtu, mtoto atalelewa. Yeye ndo keshamuua mwenziwe, yeye anategemea atakufa lini?
Nakumbuka mnamo tarehe 22 saa 3 asubuhi nilipokea simu kutoka kwa msaidizi meneja wa Jaa Kuu la Kibele na kunipa taarifa ya kwamba kuna maiti ya mtoto imeokotwa katika eneo la Jaa, na kwa haraka sana ikabidi nitoke ndiko kuwako na kufika katika eneo la tukio, na kwa bahati kuja hapa nikamkuta mama anamlinda, nikafunua na kumwangalia. Kwa bahati nzuri nikamuona mimi mwenyewe na nikathibitisha kwamba kweli kuna mtoto ambaye ameletwa na taka kutoka mkoa wa mjini kuja Kibele. Kwa hiyo baada ya kuona ile, ina maana haraka sana nikamtaarifu kwanza sheha ambaye ndio mkuu wa kijiji, lakini baadaye nikataarifu polisi, na kwa baada ya muda mfupi tu jeshi la polisi lilifika na wakathibitisha na wao na wakamchukua hiyo maiti. Baadaye tukaelekea Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja tukaikabidhi pale munchwari kwa ajili ya uchunguzi. Kiukweli bado kusema ukweli hatujaipata taarifa yote kwa ngazi ya shehia. Nafikiri taarifa hasa ziko jeshi la polisi na kule hospitali, lakini kwa imani bado mtoto iko monchwari. Nafikiri uchunguzi unaendelea, na kwa baadhi ya daktari pale tulimsikia baadaye, pengine watakabidhiwa watu wa ustawi kwa hatua nyingine zaidi. Baada ya kumfikisha hospitali, hivi sasa hivi kinachoendelea ni jeshi la polisi tumewachia kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na hivi sasa hivi uchunguzi unaendelea ili kumbaini huyu muhusika wa tukio hili ni nani. Na hapa nilipokuja, nafikiri wenyewe mmeshuhudia kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi. Maoni yangu kwa wananchi, kwanza wawache, nakemea hili kwa wawache, na napenda kuwashauri siku zote kwamba mtu ambaye anajihisi kwamba yeye atakuwa hawezi kulea mtoto, basi aende katika ngazi za ustawi wa jamii. Akifika pale ataeleza, na huyo mtoto atakapozaliwa ataenda kumkabidhi pale, ustawi wa jamii watamlea, au kuna watu wanakwenda kuomba watoto watakabidhiwa mtoto kwa ajili ya malezi. Lakini wasichukue hatua kama hizi za kumtupa mtoto hata kama ameshafariki. Akiwa amefariki, basi pia nenda kwa sheha, sheha atatafuta maafisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za mazishi, lakini si kitu.